Ijaza katika sheria ni kukubaliwa, ni kukubaliwa na shekhe lako kwamba umekubaliwa kusomesha, umekubaliwa kufanya kazi ya dini, ukapewa ijaza, sio shahada. Zamani wa shekhe zetu wanatoa ijaza, sio shahada. Unaweza pewa shahada kumbe ukawa huna adabu. Unaweza kupewa shahada kumbe ukawa bado hujaelewa. Unaweza kupewa shahada kumbe ukawa bado yani huna elimu. Shahada yenyewe ikawa huijui kuisoma. Lakini ukipewa ijaza ni kitu muhimu sana, kwa sababu ijaza shekhe hawezi kukupa ila inatoka kwenye moyo wake, inatoka ndani ya moyo kwamba amekukubali kwa adabu yako, kwa heshima yako, kwamba unaweza kuongoza dini. Na ijaza kwa lugha nyingine ni radhi, kupewa radhi na shekhe lako. Na taban bila ya radhi huwezi kufaulu, bila ya radhi huwezi kufaulu. Kwa hivyo inshallah taala hapa niko na alhabibu huyu shekhe langu Said Jafar, na yeye ni muhimu sana atueleze maana ya ijaza ni nini.